Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Dstunna Media, tunakuomba uweze kubonyeza neno subscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kuweza kupata habari mbalimbali za kimichezo kutoka katika chaneli yetu ya Dstunna Media. Habari kubwa ya kimichezo tunayopenda kusogezea mezani leo ni kuhusiana na Simba Sports Club kuweza kufanya maamuzi ya kuachana na baadhi ya wachezaji wake. Bwana, wewe kama ni shabiki wa Simba kindakindaki na unaamini Simba itakwenda kufanya vizuri katika mwaka huu 2024, shuka hapo eneo la kutoa maoni na toa maoni yako kuhusiana na jinsi kikosi cha Simba kinavyokwenda kuhusiana na mwaka huu 2024. Hasa habari kubwa ambayo tunakusogezea mezani leo ni kuhusiana na Simba Sports Club kuweza kuwatema baadhi ya nyota wake wa kigeni pamoja na wazawa katika dirisha dogo la usajili baada ya kuwa wameshusha vyuma vitano kunako dirisha dogo la usajili, ambapo waliweza kusajili nyota wa kimataifa watatu lakini na wazawa wawili katika dirisha dogo hili la usajili. Nyota wa kizawa ambao waliweza kusajiliwa katika dirisha hili dogo la usajili ni Saleh Karabaka kutokea pale visiwani Zanzibar katika timu ya JKU, Ladack Chasambi ambaye waliweza kumtoa katika timu ya Mtibwa Sugar ya pale mkoani Morogoro. Lakini nyota wa kimataifa ambao Simba waliwasajili katika dirisha dogo la usajili ni Babaka Sahil pale nchini Senegali. Lakini nyota mwingine wa kimataifa ambaye Simba waliweza kumsajili kabla ya kufungwa kwa dirisha dogo la usajili ni Pa Omar Jobe kutoka pale nchini Gambia, na nyota mwingine ni Fred Michael Kouablan kutokea pale nchini Ivory Coast, ambapo ndipo michuano ya AFCON inapofanyika katika mwaka huu 2024. Hao ndio nyota watano ambao Simba waliweza kunasa saini zao kunako dirisha dogo la usajili ambao lilifungwa kabla ya tarehe 17. Sasa habari ambayo tunakufikishia mezani leo ni kuhusiana na Simba Sports Club kuweza kuwatema baadhi ya wachezaji wake ambao imeona kwa sasa haitoweza kuendelea nao tena baada ya kuwa imewapata nyota kadhaa wapya ambao imeamini watakwenda kufanya vizuri zaidi ya nyota ambao walikuwepo katika kikosi cha Simba Sports Club. Nyota hao ni kama wafuatao. Shabani Idi Chilunda ameweza kupewa kila laheri huko aendako baada ya kuwa ameachwa na klabu ya Simba Sports Club. Nyota mwingine ambaye ameachwa na Simba Sports Club ni Jimson Mwanuke. Nyota huyu Kinda ameweza kuachiwa na Simba Sports Club na sasa inasemekana tayari Mtibwa Sugar walishainasa huduma yake. Na nyota mwingine ambaye ameachwa na Simba ni Nasoro Kapama. Mchezaji huyu naye pia inasemekana tayari ameshakwenda katika timu ya Mtibwa Sugar. Na nyota mwingine ambaye ameweza kuachwa na Simba Sports Club husi mwingine ni Mohamed Musa, nyota huyo kutokea kule visiwani Zanzibar. Na wachezaji wa kigeni ambao Simba imeweza kuacha baada ya kusajili nyota watatu wa kimataifa, ambapo TFF inaruhusu tu timu kuwa na nyota wa kigeni 12. Wachezaji hao si wengine, wote ni wanacheza nafasi ya ushambuliaji. Hawa si wengine ni Jean Othos Baleke, striker ambaye ndiye alikuwa kinara kunako kikosi cha Simba Sports kwa kuwa na jumla ya magoli 8 katika ligi ya NBC. Na striker mwingine ambaye ameweza kuachwa na kikosi cha Simba Sports Club, huu si mwingine ni Mzambia ambaye anafahamika kwa jina la Jenerali, wenyewe hupenda kumuita wana Lunyas, lakini jina lake ni Moses Phiri. Ameweza kuachwa na Simba katika dirisha dogo la usajili baada ya Simba kusajili nyota kadhaa ambao inaamini watakwenda kufanya vizuri. Na nyota hao ambao wanakwenda kuchukua nafasi ya Moses Phiri pamoja na Jean Othos Baleke si mwingine bali ni Pa Omar Jobe na pamoja na Freddy Michael Kouablan. Hao ndio nyota ambao mastraika wapya wameweza kusajiliwa katika kikosi cha Simba, na Simba inaamini hao ndio watakuwa mbadala sahihi wa Jean Othos Baleke pamoja na Moses Phiri. Wewe kama shabiki wa Simba na unaamini maamuzi ya klabu ya Simba ni sahihi au si sahihi, shuka hapo eneo la kutoa maoni, natoa maoni yako kuhusiana na Simba kuweza kuwatema nyota hao wa kigeni wawili pamoja na nyota wazawa wanne, na zungumzia pia kuhusiana na kile ambacho Simba imefanya katika usajili wake wa dirisha dogo ambao imeweza kufanya katika msimu huu wa 2023 na 24. Shuka hapo eneo la kutoa maoni, natoa maoni yako kuhusiana na Simba kuweza kupitisha panga kali kwa wachezaji hawa na kuweza kuwaingiza nyota kadhaa katika kikosi chake. Shuka hapo eneo la kutoa maoni, natoa maoni yako, na mimi nitakuja kuyapitia kupitia chaneli yetu hii ya Dstunna Media. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.